Na mwanaharakati Boniface Mwangi ni miongoni mwa waandamanaji waliotiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya mpango wao wa kuandamana kutibuliwa na polisi Alhamisi. Waandamanaji walikuwa wamepanga maandamano ya kuadhimisha mwezi mmoja tangu maafa kutokea kwenye maandamano ya kwanza ya Occupy Parliament. Katika jiji ama katikati ya jiji la Nairobi, polisi walikuwa wamejihami kupambana na waandamanaji hao na wakafanikiwa kuyatibua maandamano kwa kuwarushia vitoza machozi. Kwa mujibu wa waandamanaji hao, mpango wao ulikuwa ni kuandamana hadi bunge la kitaifa kuweka maua eneo ambalo Wakenya kadhaa walipigwa risasi na polisi wakijaribu kuingia bungeni. Pia walitaka kufika katika afisi ya Rais William Ruto ili kuwasilisha ombi la familia za wenda zao kulipwa fidia, na mpango huo haukutimia. Na mtazamaji, unapoendelea kutazama taarifa zetu, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi bila malipo ya 22155 au kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naingia madukani, nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde, na kusihi usiende mbali.